Na mpendwa mtazamaji wa The JoFa Media TV yako online ambayo inakupatia vipindi kem kem na matangazo ambayo yanakuwa yenye ufanisi mkubwa wa kazi. Tunasema shukrani kwa kuungana nasi mara nyingine tena ili uweze kufuatilia yale ambayo tuliweza kukuwekea ili uweze kunufaika na habari tofauti kutoka katika makona mbalimbali. Hapa tunakutangazia tukiwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tarafa la Fizi katika kijiji cha Simbi. Simbi, wale ambao wanaelewa, ni kijiji mojawapo ambacho kinakuwa kinazalisha mafuta ya ngazi. Watu wa zamani walioishi hapo wanasema kwamba ni moja kati ya eneo ambalo linapana mafuta hasa sana kwa bei nafuu wakati wa nyuma, lakini tutaelewa je, kwa wakati huu ni namna ilivyokuwa, na ndio kwa maana tulipenda kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na moja kati ya watu ambao pia wanazalisha mafuta ya ngazi katika mtindo ule wa zamani na sio ule wa kisasa ambao wanaita kwa lugha ya nyumbani Kamunyonga. Mimi ni Gilbert Wasoke Lobenda, mtangazaji wako ambaye nitaambatana nawe mwanzo hadi tamati, na nasema usikose kusubscribe channel ya kwetu, uweze pia kushare na kucomment. Lakini nitakujuza kwamba hayo maji ambayo nasikia yakingoroma kwenye mgongo wangu hapo ni maji ya mto Mukera. Ukiangalia rangi yao kwa sasa yanakuwa kama maziwa, sijui tutaelewa ni kwa nini hiyo hali. Na tumepata nafasi ya kuzungumza na baba hapa. Jambo sana ndugu yangu, na asante kwa kuitika mwaliko wa The JoFa Media.
Jambo sana mtangazaji, mimi kwa majina naitwa Selemani Idi Waziri, patikana hapa Simbi, eneo ya Malicha, kwenye Kamunyonga hapa Simbi kwenyewe.
Asante sana. Kwenye Kamunyonga ya Simbi, mtazamaji wetu, ndipo tumepata nafasi leo. Utaelewa ni namna gani nafikia ili kuweza kupata mafuta. Mzee, tupatie historia ya kazi inafanyika namna gani ili watu wafikie kupata mafuta.
Asante sana. Kwa kupata mafuta hii ya mawese, unaanza kwanza kukata kwanza ngazi, kisha unaenda somba, unatia kwenye moto, kisha hivya unatia kwenye kamunyonga, unazungurusha, kisha kuzungurusha moja, sasa mnatia mwingine pipa, kisha panda tena, mnaanza kamuza tena ingine kutia sasa kumoto, inageuka tu yote mafuta, mnatia muvido, hapo mnapata mafuta ya mawese. Ndio.
Asante, umeelewa kwa haraka haraka namna inavyokuwa. Mzee, tuambie ili kufikia kupata pipa mzima ya mise ili kuweza kupata mafuta zinakuwa ile ambayo inaitwa katika lugha ya Kibembe ndomba ili iweze kujaa.
Sawa, kwa kujaza pipa ya mise inafuatana kwanza na aina kwanza hizo ndumba mlugha ya kwetu kwa asili. Kuna pipa inaweza jaa na ile tunaita mikoma mkibembe, mikoma 9, ingine ama 12, ingine 10 ya hivyo. Ndio.
Na kwa kupika inatumia muda gani jikoni ili uhakikishe kwamba hii imewiva?
Mbo kwa kuivya inaweza fanya hata saa mzima iko kwenye moto ama hata saa na nusu hivyo. Ni kufuatana kwanza na hali kwanza ya makuni nayo. Makuni kama ni kidogo kwenye moto itakamata muda mrefu. Makuni kama ni mingi itakamata tu muda kidogo.
Mzee, ukiangalia kwa sasa kama unaniambia pipa moja mnafanya kazi kwa hesabu za haraka haraka, pipa moja ya mise inaweza ikazalisha kiwango gani cha mafuta?
Ndio. Pipa moja ya mise inaweza tosha bido na galo moja ya mawesi.
Lakini hiyo inafuatana na ukubwa wa ile mise ambayo mliweza kupika.
Ndio.
Tuangalie sasa hii kazi, hichi kitu ambacho kinasaidia kutengeneza haya mafuta ni kinakuwa kitu gani hichi?
Hii ni ile panaita fi katika lugha ya Kimombo, lugha ya asili panaita pipa. Hii kwa kupata hii nani hii mule, unauza pipa, unakata mara pili, unauza na ile misumari ile ya ile wanaitaka mukibembe mbo ni misumari ya kinga ya mbele. Unauza na misumari na ile manani yake mabulo, mnatobola, mnashimika, mnazika kama vile kawaida tu na mnaanza kazi.
Na kwa kutenda kazi ili uhakikishe kwamba umepata mafuta, ni mtu mmoja anazungurusha, watu wawili, watatu, hesabu ya watu wanaweza fikia wangapi ili wafanye kazi?
Kwa kawaida ni watu wanne. Ndio.
Na kama watu wanne wanazungurusha pipa moja ya mafuta, mnaweza kuitumika kwa muda gani?
Inakuwa tu ni dakika 15 pipa mzima.
Na mtazamaji wa The JoFa Media, nafikiri kwamba unaendelea kutufuatilia vizuri. Nilikujuza kwamba tumeelekea kwenye kijiji cha Simbi. Unavyoangalia kuna miti mingi ya mingazi mzee, lakini sifa ya Simbi ilikuwa kwamba ni eneo ambalo linazalisha mafuta mengi, lakini navyoangalia kwa sasa ni kama mingazi imekwisha mzee.
Mingazi ya kuisha, ukitembea eneo mbalimbali utakuta tu mingazi ngali mingi sana. Kama ngambo za kule Simbi ya Bahanga mingazi ngali mingi, huko te Kakongo mingazi ngali mingi. Hapo tu kwenye barabara kwa ile mingazi tu ya kidogo kidogo, lakini ya mingi kukule kwenye mashamba. Ndio.
Lakini inalazimika mpaka kila mtu awe na kitendea kazi cha kwake, au kama unaweza kuwa na mingazi yako na unaenda kutenda kwenye chombo cha watu wengine.
Mbo kunaweza fasi yenyewe ulipanda mingazi haina mtoni, itabidi ufuatilie ile kamwenga kwenye iko, unakata unasomba kwenye ile mule iko. Ndio.
Asante. Na kwenye mule iko, kama wewe hauna mule unakuja kufanya kazi mzee, tuambie malipo inakuwa namna gani?
Malipo inakuwaka fee moja utalipa chupa mbili za mafuta. Kama ni fee 10 utalipa chupa 20. Ndio.
Aya, ukiangalia mzee, kama inawezekana wewe jamaa lako hamna vijana mashupavu ambao wanaweza kutenda hiyo kazi, na ukitumikisha watu wengine, hao wanalipwa namna gani?
Kulipo tu ni malipo tu yale yale tu, kila mtu tu ni chupa mbili za mafuta kukila fee moja. Hiyo ndio malipo ya kila mtu kama una vijana shupavu wa kutumika ile kazi.
Kila kijana ananufaika na chupa mbili ya mafuta ikiwa ametengeneza kazi kwa fee moja.
Ndio. Ndio.
Naam, mtazamaji wa The JoFa Media, nafikiri unaendelea kumsikiliza waziri anavyozungumza nasi namna gani nafikia hadi kupata mafuta. Ni shida gani basi mnakumbana nazo wakati ambapo umetenda kazi yako ya kuzungurusha mafuta au ifikie mpaka umepata mafuta?
Bo, shida ziko nyingi, unaweza pata shida ukikosa sasa vile wale wa kutumika hii kazi, wale vijana shupavu, itabidi kabisa ile ngazi ile hata moto ile siku vile maki naomba.
Ndio.
Ukikosa hata ile makuni, ile unapata tu ile shida. Ukinyesha mvua, ile yote ni shida tu. Ndio.
Kama mingazi imelala mzee wangu na umekosa wafanyakazi, unaweza kuja kurejelea kufanya kazi hiyo kesho?
Ndio, inawezekana.
Lakini wengine wanasema kwamba mpaka mise iwe ambayo imetoka jikoni ndio inazalisha mafuta mengi. Wewe ambao ni mzoefu, je, unafikiri kwamba hiyo inaweza kuwa kweli?
Bo, ile ni kawaida. Mingazi hata ikilala kumoto, asubuhi tena unaweza ukisha tena moto ipate tena ile vukuto, ndio unatia sasa mu mashini unaanza kazi.
Ninyi ambao mnakuwa natenda hii kazi, je, mnalipa serikali ushuru au mnalipa kwenye mji kisha kutenda kazi au mnafanya tu ni kawaida mambo ya nyumbani mzee?
Mbo atulipake leta zote zile, tunalipa tu mwenye hii kamunyonga basi.
Na tuambie, kama vile wewe ni siku za kutosha unaendelea kufanya hii kazi, ni faida gani ambayo umeweza tayari kuipata kupitia hii kazi ya kutengeneza haya mafuta?
Bo, mimi fedha nishakapata hamo, nikitengeneza tu kazi inanisaidia kusomesha watoto, magonjwa na shida mbalimbali tu mabezo za nyumbani tunazitatua kwa ile kidogo yenye niko napata.
Haya, asante sana. Lakini unakuwa na shamba ndio? Je, shamba zinazalisha kwa kila wakati au kunakuwa muda ambao unakuwa unapumzika ili kungojea mazao yaweze kuonekana, na huo muda unachukua kipindi gani?
Bo, shamba haiwezi zalisha kila wakati, huko muda wenye sasa vile masika shamba inakuwa ina produire mzuri. Sasa hivi mkipwa bo inakuwa tu ni wakati sana, kama vile mwezi unaweza kata tu mara moja, unapita hata miezi mbili ama tatu unaenda kata tena, sio gisi vile shamba iko.
Lakini kama ni wakati wa masika.
Tunakataka kila wakati.
Tukiwa karibu mwisho, mtazamaji wa The JoFa Media, waziri ndio tunazungumza naye ili aweze kuelewa vya kutosha namna gani inafikia mpaka unazalisha mafuta. Tuambie ujumbe wako kwa raia wengine ambao wanachukulia hii kazi kwamba ni kazi ya watu wa chini sana, ni kazi ambayo haiwezi ikaleta faida katika jamii, ni kazi ambayo haiwezi ikasaidia mtu katika maisha yake.
Bo, kazi kila mtu na kazi yake. Ndio ndugu zangu tu ushikamane na ile yenye uko napatia mo sabuni, hata kama ni ya chini, lakini iko inanisaidia kwa ile wakati yenye mimi natumika hii kazi, napata ile kidogo inasaidia na mile mavezwe. Bo, kwa ndugu zangu kila mtu iko na kazi yake.
Sitakataza mtu aseme asifanye kazi yake, hapana. Sema mingazi tukelee tu mingazi, vingine vikale tu kazi yao. Kwa hiyo kazi tu tuikamate kama vile kawaida. Ilikuwa kupatia ile kidogo, basi unashukuru kwanza kwa hili.
Haya. Na mingazi inakuwa urithi wa mababu mimi nafikiri, ama ni nguvu zako binafsi?
Moi hii ni urithi wa mababu zetu. Ndio.
Tangu miaka mingi nafikiri.
Sana.
Na nyinyi mtazeeka mnaachia watoto wenu.
Ni kawaida.
Haya, mtazamaji wa The JoFa, ni kwamba shamba la ngazi ni urithi ambao unakaa muda mrefu sana.
Ndio.
Mingazi inakuwa inapatwa na shida gani ilifikie kuacha kutoa mise wala isiendelee kutenda kazi?
Mbo ngazi mkibembe tukishaita ikishakuwa alungu. Make kama ishakuwa nani ishakuwa sana mrefu, make pale kabisa kuproduce yake make inakuwa inaisha, inakuwa nanyauka kule mbele, ile wanaita mtonga, ikishaoza basi pale manake inaisha.
Na hiyo inafanywa nini kama imeshakuwa hivyo?
Mbo kama ishaenda sana utakata taa ile wanataka mbila, wanaanza game ile mbila inaicha vingine fasi.
Na mtazamaji wa The JoFa Media, wacha nipate basi ujumbe wa mwisho kwa ndugu yangu waziri ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye huko eneo la Simbi. Hapa tuko Simbi ya wapi hapa?
Hapa mko Simbi ya Malicha.
Tuko Simbi ya Malicha hapa ambako tumepata nafasi ya kuzungumza na mzee. Tuambie basi ujumbe wako wa mwisho kwa akina mama, kwa akina baba, watoto ambao wanakomaa ili kuendelea kuchunga urithi ambao umeachwa na mababu.
Kwa ujumbe kwa baba, kwa mama zangu, kwa ndugu zangu, nawaambia tu ukiwachiwa kitu ipo ukichunge sana, kama vile shamba la mingazi inasaidia mtu sana katika maisha. Kwa hiyo inabidi kabisa kama unachua kitu ama shamba, isiyo tu shamba ya mingazi, hata hii ya machenja vingine uichunge kama vile kawaida, juu itakusaidia kabisa katika maisha yako.
Naam, asante mtazamaji, tunapiga pia shukrani na tunasema saluti kwako ambao umeweza kutufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ambacho tumezungumzia namna gani gisi watu wanafikia hadi kupata mafuta ya mingazi. Unajua ni mafuta ambayo yanakuwa na leta afya katika mwili, ile ambayo wanaitwa ni original. Wengi wanasema kutumia ile unakuwa umekomaza mwili na mwili unakuwa unaishi katika mazingira yaliyo mazuri, tofauti na kutumikisha mafuta ambayo yametengenezwa kwa vitu ambavyo labda hata na wewe pia haujui. Mimi ni Gilbert Wasoke Lobena ambaye nimekuwa nawe, nasema usikose kusubscribe channel ya kwetu, uweze pia kushare yale ambayo tumetia online ili wengine waweze kunufaika. Vivyo hivyo usikose kucomment matukio yetu ili tuweze kuboresha zaidi na zaidi kwa faida yako wewe mtazamaji wetu. Nasema asante Bwana Waziri kwa kuweza kutika maswali yetu, hasa ukizungumza na TV yako online The JoFa Media.
Na kwako pia mtangazaji, nashukuru sana ili kuja kutuhoji kwa masuala ya siku ya leo.
Chao mtazamaji, tunasema kwaheri na asanteni.